Katika kaunti ya Kiambu ambapo kaunti hiyo imezindua mradi wa shilingi milioni 48 wa kuwapa wakulima wake mbegu za mahindi na maharagwe. Akizindua mradi huo katika makao makuu ya kaunti hiyo, gavana wa Kiambu Daktari James Nyoro amesema kwamba tani 106,000 za maharagwe na mahindi ndizo zitapewa wakulima katika awamu ya kwanza, na kusema kuwa serikali yake itazindua miradi mwingine wa shilingi milioni 4.5 wa kuwapa wakulima miche ya parachichi na maembe. Weru Mwangi anatuarifu zaidi.
Serikali ya gatuzi la Kiambu imezindua mradi wa shilingi milioni 48 wa kuwapa wakulima mbegu za mahindi na maharagwe. Akizindua mradi huu, gavana wa kaunti ya Kiambu Daktari James Nyoro amesema tani 106,000 za mbegu za mahindi na maharagwe zitagawiwa wakulima katika sehemu tofauti za kaunti ya Kiambu, akisema kuwa mbegu hizi zina uwezo wa kukua kwa haraka kwa kipindi cha miezi 3, ambapo kila mkulima atapata kilo 2 za maharagwe na kilo 2 za mahindi.
Today we are very happy to flag off seeds that are going to be distributed to our farmers. The 71 tons of maize, we have 35 tons of beans. These are once again early maturing beans. Within less than 3 months, the farmers should start experiencing, harvesting their beans. The varieties of maize that we are distributing is also early maturing.
Vilevile Gavana Nyoro amesema wiki ijayo wataanzisha mradi utakaogharimu shilingi milioni 4.5 wa kupea wakulima miche zaidi ya 70,000 ya parachichi na maembe, akisema miradi hii yote itazingatia maagizo ya Wizara ya Afya, ambapo wakulima watapelekewa mbegu hizi na miche nyumbani kwao ili kuzuia kuenea kwa virusi vya korona.
So from next week we'll be distributing again another 62,500 seedlings of mangoes, avocados, and 11,000 seedlings of mangoes. The total cost for the seedlings is about 12.5. So this project that we are launching today has costed us as the county 48 million shillings.
Mpango huu unalenga kuhakikisha kuwa kaunti ya Kiambu ina vyakula vya kutosha na unalenga kufikia wakulima 36,000. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka Kiambu, jina langu ni Weru Mwangi.